Karibu tena mtazamaji. Ndugu, jamaa na marafiki wa mchuuzi aliyepigwa risasi na polisi kwenye maandamano ya Juni 17 kabla ya kufariki, Boniface Kariuki, walijumuika katika kanisa la All Saints Cathedral hapa Nairobi kwa ibada yake ya wafu. Wito wa haki ulitawala ibada hiyo, huku waliohudhuria wakikosoa semi za baadhi ya viongozi nchini za kuwataka polisi kuwapiga risasi waandamanaji. Familia ya Kariuki vilevile ilifichua jaribio la kuhitilafiana na kesi ya mauaji ya Kariuki. Kariuki anatarajiwa kuzikwa Ijumaa nyumbani kwao Kangema, kaunti ya Murang'a. Winfrey Owino anaarifu.
Kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi ndiko kulikoandaliwa ibada ya wafu ya Boniface Kariuki mwenye umri wa miaka 22, mchuuzi aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Juni 17 Nairobi na kufariki wiki mbili baadaye baada ya kuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi maarufu kama ICU katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Uchungu wa mwana. Mamake Kariuki, Susan Njeri, akizidiwa na hisia kufuatia kifo cha mwanawe kifungua mimba ambaye pia alikuwa wa kiume pekee kati ya watoto watano.
Suffering and pain of burials in the name.
Ingawa familia yake ilifika kanisani bila mwili wake, waombolezaji wote walilazimika kuvaa barakoa kumkumbuka Kariuki ambaye alikuwa mchuuzi Nairobi akiuza barakoa siku ya mauti yake. Ni idadi ndogo ya waombolezaji waliojitokeza kwenye ibada hii iliyokuwa na ulinzi mkali.
Did his Form 4 exam in 2021. After finishing school, Boni started hustling diligently with the aim of improving his life.
Tulikuwa na yeye, nilimpata akiuza bangles na akaweza kunieleza ya kwamba angeuza mask ili aweze kupata kitu. Manake hii barakoa mtu huwa anainunua at 150.
The president asks servicemen to shoot citizens. Unajua katika hiyo chaos you never know. You see, kuna mawe, kuna tear gas. Ukienda kupiga mguu utapiga kichwa.
Huku wakiendelea kushinikiza haki kwa kifo cha mpendwa wao, familia pia imewatuhumu watu wasiojulikana kwa kujaribu kuingilia kesi ya mauaji ya Kariuki kwa nia ya kuhitilafiana nayo.
Those who are trying to intervene in this case, please don't. Hii kesi iko ready kwa Kenya nzima, iko ready kila mahali. So don't dare to intervene again. Let's deal it the way it's supposed to be. The right channel as per constitution.
They have decided to respond in violence. There's no way they can run away from this responsibility of killing the Kenyans they have killed.
Tulisema tutaandamana, tutavurugana, tutatukanana, tutapigana, lakini hatutauana.
Familia ya Boniface Kariuki inapojiandaa kumlaza Ijumaa katika kaunti ya Murang'a, macho yote sasa yataangazia kotini ili kuangalia jinsi kesi ya mauaji yake inavyoendelea. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Mungu azidi kuifariji familia yake tukitumai kwamba mtapata haki. Shirika la mawakili wanawake